Kuwa mtatuzi wa matatizo au tuseme be a problem solver. Langu jina naitwa MADATA Daniel. Dunia inatafuta watatua matatizo, watu ambao wanafanya haraka kutatua matatizo ya wengine, ndio ambao pia wanafanikiwa kwa haraka katika maono yao. Kama unataka kutimiza maono yako kwa kasi, badala ya kujiunga na watu wanaolalamika kila siku, jiunge na watu ambao wanatafuta suluhisho la matatizo mbalimbali yanayowakabili bila kujali kabila, jinsia au rangi yako. Ukiwa mtu unayetatua matatizo kwenye jamii, lazima utakuwa mtu muhimu, hata kama watu wanajifanya hawakufahamu au kukutambua. Ukianza tu kutatua matatizo, utaanza kukumbukwa na kupewa heshima yako. Yusufu, kwa sababu alikuwa mtu anayejikita katika kutatua matatizo, ingawa alisaulika kwa miaka 2 akiwa gerezani, ila alikuja kukumbukwa. Utasoma kwa muda wako Mwanzo 41 fungu la kwanza. Watu wanaojikita katika kutatua matatizo lazima watakumbukwa tu. Daudi alifanikiwa kuwa mfalme kwa sababu alitatua tatizo. Ingawa wakati baba yake ameambiwa awaite watoto kwa ajili ya kuchagua mfalme, Daudi alisaulika kabisa. Ila baada ya kutatua tatizo lililokuwa linakabili taifa, maono aliyopewa na Mungu ya kuwa kiongozi yakatimia. Kumbuka, unapokimbia matatizo, hapo unakimbia fursa ya kutimiza maono yako. Matatizo ni ishara ya uhai, yaishi. Matatizo ni daraja la kukuvusha, vuka. Matatizo nyota angani, jitazame. Matatizo mwanga kwenye giza, ona. Matatizo ni uwepo wa kukusogeza karibu na Mungu wako, sogea. Matatizo yapo kwa ajili ya kukuchagulia marafiki wa karibu, chagua. Matatizo yapo kwa ajili ya kukufunza, fundishika. Matatizo ni mtaji pia, tajirika. Kumbuka, unavyotatua matatizo ndo unayafanya maisha yawe na ladha. Unaposhindwa kuyatatua matatizo, unayafanya maisha yakoswe ladha. Matatizo ni fursa kwa watu ambao wana maono. Kadiri unavyotatua matatizo ya watu wengine ndivyo utakavyofanikiwa haraka, na kadiri unavyotatua matatizo makubwa ndivyo utakavyofanikiwa kwa kiwango kikubwa. Kila unayemuona amefanikiwa, ndugu yangu, kuna matatizo ambayo anatatua. Ni kweli unamwomba Mungu akusaidie kutimiza maono yako. Je, umejikita katika kutatua tatizo? Tatua mapema tatizo lako. Tafakari, chukua hatua.